Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na ulipita tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote, tuko hapa na Mama Simba. Mama Dangote bana ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram, anajiita Mama Bosi. Alikuwa akitokea kwa Diamond Platnumz akielekea mshemshe zake, akitokea ndani kwa Nasibu Abdul Juma akielekea kwake. Lakini kuna shabiki mmoja hapa nimemuona anasema kwamba ndio maana Diamond anashindwa kukaa na wake zake ni kwa sababu mama anakuwa anashinda kwa mtoto wake wakati yeye pia na kwake. Mama inabidi usizoezoe kwenda kwa mtoto wako. Hasa mtu labda inawezekana labda Mama Dangote kapigiwa simu, mama njoo nyumbani, ikabidi aende akamwangalie mtoto wake, labda anaumwa, huwezi jua, ameenda kumuona NJ. Lakini video ni kama vile ya nyuma, ya siku za nyuma hivi, lakini bado mashabiki wanasema kwamba Diamond hawezi kukaa na mwanamke kwa sababu mama anashinda sana kwa Diamond Platnumz. Hicho ndio kitu ambacho pia Tanasha Donna Oketch kusema kwamba ile familia mama mkwe anachunguza sana, anachunguza mpaka chumbani, kina Hamisa pia, kina Esma wanaingia mpaka chumbani kukagua vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku kama wanawake wanakuwa hawajisikii vizuri, wanaona kama sasa mama anaingia mpaka chumbani anatafuta nini? Mama tu anaingia anaangalia mpaka tunapolala anatafuta nini? Kiukweli wanawake walio wengi huwa wapendi mambo kama hayo, huwa wapendi, wanajisikiaga vibaya sana. Lakini sasa ndio hivyo, yeye kamlea mtoto wake, anataka endelee huwa unajua mzazi huwa anaamini kwamba huyu mtoto wangu bado hajawa hata na akili za kuwa na mwanamke. Kwa hiyo anakuwa anaamini bado ana utoto mwingi, bado hajakua, bado huyu hapa anaweza kupelekeshwa na mwanamke, ngoja labda niwe namwangalia mara moja moja. Lakini ni mtu mzima tayari yule. Ila mama anakuwa bado ni mtoto mdogo, hawezi kukaa na mwanamke. Namjua mimi, namjua, nimemzaa mimi, nimemlea mimi, najua huyu hawezi kukaa na mwanamke. Yaani huyu bado ni dhaifu sana, watampelekesha bure wanawake. Acha niwe naenda kwa mara moja moja kukagua. Hajui kukaa na mwanamke, hawezi hata kumwambia kwamba fanye kina hiki, unajua zile. Kwa hiyo ona mama anakuwa anaenda kuhakikisha mambo yanakuwa sawa kwa mtoto wake. Tuone kwanza video ambayo ameweza kuipost Mama Dangote, afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments. Kama kuangalia video, yeye mama akisema kwamba boss mama, wanasema kwamba Mungu aliyebariki matumbo ya mama zetu, mama mzaa chema. Wanasema amina, na sisi wazazi wetu waone wamezaa, sio kunya. Wanasema kwamba kwani Uncle Shamte siku hizi yuko wapi Mama Dangote? Umeshamfukuza eh? Wanasema kwamba wa nini kwenye gari ya bei gari kama hiyo Rolls Royce? Wanasema kwamba yupo huko anauza viwanja. Sasa hivi anauza viwanja na mashamba, Msamvula Chole kule. Yaani yuko kule Kisemvule anafanya udalali. Wanasema Mama Dangote unashinda kwa mtoto wako wa kiume kila siku. Kwa nini usitafute sehemu nyingine ya kushinda, sio kushinda kwa mtoto wako? Mashabiki hawa. Anamwambia kwa nini unashinda kwa mtoto wako wa kila siku wa kiume? Kwa nini usishinde hata kwa Esma? Anaenda mara moja pote, huenda huwa anaenda kwa Mama Dangote, anaenda kwa Diamond, anaenda kwa Esma. Mama Dangote anapenda watoto wake wote. Hata kwa Lom Jones pia unakuta huwa anaenda mara kwa mara. Wasema Mluguru wa jambo mama, kwa Mama Dangote kipenzi changu, rafiki yake na NJ. Na hiyo Rolls Royce mnaichezea sana ise, mnakula maisha sana. Hongereni sana, mmebarikiwa nyie, kuleni bata. Jamani, mbona siku hizi mama yuko mwenyewe, kwani Shamte tayari kashampiga chini? Taarifa zilizopo ni hivyo, lakini Uncle Shamte anasema yuko na mshe zake na yeye pia Mama Dangote ana mshe zake, lakini bado wapo wote. Ndio maana siku ya juzi nadhani kwa wale ukishuka chini ukiangalia zile video za nyuma, kama siku tatu hivi nyuma, utaona kapteni anaweza kusogezea taarifa ya kwamba Mama Dangote aliweza kutuzwa, alituzwa pesa na Uncle Shamte. Kwa hiyo unaona bado wako wote, ila mitandaoni wanataka kutuzuka kama vile wameshaachana, ila still wapo pamoja.
Wanasema kwamba ringa mama, nasibu uzazi wako mwenyewe. Wanasema kwamba kwa kijana tamba bosi mama, raha ya kuzaa tumbo ulione mapema. Wanasema kumkataa shetani na kazi zake zote ukiwa dokta ni kazi pevu sana. Yaani ni kazi mno. Wanasema mzazi wake huyo, wasema acha kuwa mpweke, haijalishi umri wako ulionao, haijalishi wamesema nini, haijalishi wamekutukana kiasi gani, wewe furahia maisha mama, kula bata. Wasema kwamba mimi naomba gari moja tu mama Dangote na mimi niwe kama nyie. Wasema kwamba mama Dangote, wewe hakika una furaha sana, yani una furaha kupita maelezo. Endelea hivyo hivyo, acha wakuseme tu. Wasema umenufaika na mtoto wako, bibi kwa watoto, ila mtoto wa Hamisa unamtenga. Ipo siku yako utapata rana na wewe utatengwa uzeeni na watoto wako ambao unawakubali. Wasema bibi yake na NJ, nakupenda sana mama Dangote, nakupenda mno. Tumia mama haki yako, kula pesa za mtoto wako. Hata kama wakikutukana vipi, kumbuka wewe ndio umeteseka na mtoto wako, wewe ndio umepambana na mtoto wako mpaka amefika hapo. Kwa hiyo hakuna kupangia maisha, fanya kile kitu ambacho unakiona kwako ni sahihi. Wasema mama Dangote, mama mzaa chema, tunakupenda sana. Wasema Nasibu Abdul Jumaa hakika anafurahi sana akiona mamake akiwa na furaha pia. Wasema mbona umetulia sana, au kizungu cha mjukuu kimekukera, hauna raha kabisa, yaani umepoa utadhani ni maji mtungini. Wasema kwamba Bibi Tifa, wasema kwamba hivi ulitarajiaga mama kama utakuwa unapanda gari na tena unaendeshwa? Jamani da, maisha haya. Mungu ambariki sana Mondi, amekuheshimisha sana na amekupa kitu ambacho nakitaka mama yetu. Tunakupenda sana sisi mashabiki wa Diamond. Wasema bosi mama, una biashara gani kwani hapa mjini? Wasema kwani mama huna wa kukufungulia mlango wa gari au tukuache na hizo stage ushavuka? Wasema bibi NJ hakika umepata mme. Wasema kama mama ni mtu wa maana kwelikweli. I always enjoy her. Unavaa vizuri mamangu, ila watu ndio hivyo wenye chuki wanakuonaga wewe ni mtu mbaya, lakini sisi tunakuona ni mama bora. Hata kama kusema nini, wewe enjoy maisha yako mama yetu kipenzi. Unasema kwamba mashallah mashallah mama yetu. Unasema kwamba I'm so happy na wewe pia. Unasema mama, hiyo suti imekukaa hatari. Atakaye kuponda ni mchawi, achana naye, ilo umependeza kwelikweli. Wanasema kwamba hivi siku moja mama Dangote uliwazaga kuwa na maisha mazuri kama haya. Wanasema du, kweli Diamond, uendelee kubarikiwa sana. Wanasema msitoe mimba jamani, no one knows tomorrow. Mama Dangote anaenjoy maisha ya mtoto wake kwa sababu hakutoa mimba. Bi Sandra, mimi nakupenda sana, nakupenda hivyo hivyo mamangu kipenzi. Wewe hakika ni mfano wa kuigwa, ni mama wa kuigwa. Umetenda makuu na mwanao, umewalea watoto wako kwa nguvu zako na leo hii unakula matunda yao. Ndio maana hata Mama Dangote pia kuna kipindi cha kusema kwamba jamani msitoe mimba kwa sababu mambo kama haya hawezi kujua. Leo nyinyi mnatoa mimba, mtoto anatoweka duniani, kumbe angekuja kuwa tajiri mkubwa, angekuja kuwa mtu maarufu, angekuja kuwa rais, angekuja kuwa waziri, mbunge. Wewe umemtoa mtoto ambaye hana hatia. Jamani tuacheni kutoa mimba. Sasa kwamba anyway, sisi tunaona una enjoy tu maisha mama, kula bata, mali ni za kwako. Kula bata, enjoy maisha. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani. Wewe comment yako chini tutapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.